Hello, habarini za leo, karibu tena kwenye chaneli hii ya Merry Jikoni. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli hii, basi usisahau kusubscribe au kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini yako hapo, kucomment, kulike ili uendelee kupata update mbalimbali kuhusiana na mapishi yangu. Basi siku ya leo tunaenda kupika chapati za maji. Basi kitu cha kwanza, nimeandaa unga wangu, kuna karoti nimezisaga, kuna kitunguu nimesaga, kuna mayai, kuna chumvi na sukari pia. Basi kitu cha kwanza, nitachukua unga wangu, naenda kuweka kwenye blender ili kwa ajili ya kwenda kuchanganya. Basi nitachukua unga wangu nitaweka, tuenda kuchanganya mchanganyiko wetu ili tuanze kupika chapati zetu. Nitachukua unga wangu, nimetumia nusu, unaweza kutumia zaidi kama unavyotaka. Mimi nimetumia nusu ya unga. Baada ya kumaliza kuweka unga, basi nitachukua vitunguu vyangu nilivisaga tu, nitaenda kuviweka. Hapa. Tunaenda kuchanganya mchanganyiko wetu vizuri. Baada ya kuweka vitunguu, nitaweka na carrot. Nitaweka carrot. Baada ya hapo, kuna chumvi yangu nitaweka. Chumvi nitumia tu kijiko kimoja tu inatosha. Nitaweka na sukari kiasi, kama unavyoona nimetumia tu kiasi. Baada ya hapo, nitachukua mayai yangu nitaweka. Nimetumia mayai mawili tu. Nitaweka mayai. Baada ya hapo, nitaweka na maji. Hakikisha unaweka maji. Sasa utakuwa unaweka maji kiasi ili kwa ajili usije ukazidisha maji. Utaweka maji, utaenda kusaga. Kama itakuwa bado ni mzito sana, basi utaongeza maji pia. Basi nitaenda kusaga. Hakikisha mchanganyiko wako unachanganyika vizuri. Endelea kusaga. Basi baada ya hapo nimeshamaliza. Mchanganyiko wangu nimeuangalia uko vizuri. Sio mzito sana wala sio mwepesi sana, ni wa kawaida tu. Baada ya hapo basi nitahamisha, kama unavyoona ni mzuri. Nitahamisha. Unaweza kuweka kwenye chombo chochote ambacho kisafi ili kwa ajili ya kuanza kuutumia. Basi baada ya hapo nitachukua frying yangu, nitaweka mafuta kwa chini, maana ilikuwa bado sijaanza kuitumia. Nitaweka tu mafuta kidogo kwa chini. Baada ya hapo basi nitaanza kuweka unga wangu, nitaweka. Nitumia tu vijiko vitatu. Utaangalia jinsi itakavyokuwa. Nitaweka sawa. Baada ya hapo basi nitasubiri Paanze kukaukia kwa chini, afu baada kukaukia kwa juu kama hapo hiyo layer itoke, afu baada ya hapo nitageuza. Utasubiria kidogo. Utaanza kuweka sawa huku pembeni, hakikisha kwamba pasi gandamane ili iwe rahisi kwa ajili ya kuja kugeuza. Ukiona ni pagumu, basi unaweza ukachukua vimafuta kidogo unaweka kwa, unalainisha kwa pembeni ili ukiwa unageuza basi usipate tabu. Hakikisha inakuwa iko sawa, hata unapoitingisha basi iwe imejiachia. Basi baada ya hapo nitaigeuza. Baada ya kuigeuza basi nitachukua mafuta nitaweka kwa juu kidogo. Hakikisha natumia mafuta kidogo, hata sio sana, tumia mafuta kidogo maana chapati haihitajiki kuwa na mafuta mengi. Tumia mafuta yako kidogo. Pia ukiwa uhakikishe unaikandamiza kandamiza ili iive na katikati. Tageuza. Hakikisha ukiwa unaikandamiza kandamiza hivyo katikati inaiva vizuri. Kwa upande mwingine pia nitaweka mafuta kidogo. Haina haja kutumia mafuta mengi. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli hii ya Merry Jikoni, basi usisahau kusubscribe ili uendelee kupata update mbalimbali kuhusiana na mapishi yangu. Karibu sana, karibu tena. Basi nitaendelea kuigeuza. Hakikisha usiache upande mmoja muda mrefu kwa ajili ili usije ukaiunguza. Hakikisha usiache muda mrefu. Utaigeuza. Hakikisha kuwa unakandamiza kandamiza hivi ili iive vizuri na hiyo sehemu ya katikati. Baada ya hapo chapati yangu iko tayari. Kwa kama utaendelea kupika, tutaweka tena vijiko vyangu vitatu. Baada ya hapo nitaiweka sawa chapati yangu. Baada ya hapo hakikisha inakuwa iko sawa, haijagandamana sehemu. Basi baada ya hapo nitaichukua chapati yangu, nitaigeuza, nitaiweka sawa, nitachukua mafuta, nitaweka kwa juu. Nitaweka kwa juu. Baada ya hapo nitaisubiria kidogo, afu baada ya hapo nitageuza tena kama unavyoona. Nitachukua mafuta kidogo, nitaweka, nitaiweka sawa, nikandamiza ili sehemu nyingine iive vizuri. Nitaisubiria kidogo, nitakuwa nageuza. Baada ya kufanya hivyo nitageuza. Baada ya kufanya hivyo nitageuza tena.
Baada ya hapo utageuza, kama kutakuwa kuna sehemu haijaiva vizuri, basi utakuwa unageuza. Basi mwisho wa siku kama unavyoona chapati yangu ishaiva. Kwa hiyo utaendelea kupika hivyo hivyo mpaka utakapomaliza. Utaendelea kuweka. Taacha hapo kwa muda kidogo. Baada ya hapo basi nitachukua, nitageuza, kisha inakaa vizuri. Baada ya hapo utachukua mafuta utaweka juu, utageuza huku pia utaweka mafuta, utachukua mafuta kidogo utaweka. Baada ya hapo utaigeuza ili hivyo na upande mwingine. Sasa kukandamiza ili ive, utageuza na upande mwingine. Kwa hiyo utaendelea kupika hivi chapati zako mpaka unamaliza. Chapati zako zinakuwa ziko vizuri, pia hazina mafuta mengi, haujatumia nguvu kubwa, yani ni njia tu rahisi ya kupika chapati zako za maji, pia ni laini, pia ni tamu. Basi baada ya hapo nimeshapika chapati zangu kama unavyoziona zimeiva, ni nzuri, ni tamu, ni laini. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu ya Merry Jikoni, kulike na kucomment pia. Basi karibuni sana na wapenda ndugu zangu, tukutane wakati mwingine ili tuendelee kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na mapishi. Asanteni.